Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri sana wa page za Instagram sasa ambazo zinaweka gossip, lakini pia msomaji wa blogs mbalimbali hususan za nchini Kenya, utakutana na story ambayo inasema kwamba Hamisa Mobetto amekwenda Dubai ambako amekwenda kukutana na Rick Ross. Kwa mfano, blog maarufu sana ya Ghafla imeandika Hamisa Mobetto and Rick Ross jetting to Dubai for private meeting, wakaweka photos. Hii ni habari ambayo wameiweka leo tarehe 8 mwezi wa 7. Na huku chini ukienda utakutana na picha ambayo inaonyesha ni Rick Ross ambayo amevaa kofia ya Bel Air alafu imeandikwa Dubai kwamba anakwenda Dubai. Lakini kulia ni Hamisa Mobetto ambayo ni screenshot kutoka katika akaunti yake ya Snapchat ambayo imeandikwa Dubai Airport. Lakini vile vile sio wao tu Ghafla ambao wameandika hii story. Page maarufu sana ya Instagram ya Nairobi Gossip Club nao vile vile wameweka hiyo story kwa kuweka heading inayosema Rick Ross and Hamisa Mobetto in Dubai together. Na ukiangalia, ukiscroll unakutana na hii video ya Rick Ross ambayo ameiweka ambayo imeandikwa Dubai boss on the way, kwamba anaelekea Dubai. Alafu kulia vile vile kuna hiyo screenshot ya Snapchat ya inaonekana kwamba ni account ya Hamisa Mobetto inayosema Dubai Airport, imeandikwa hivyo na Hamisa akiwa amebeba begi hapa. Na katika caption wameandika after flirting for months on Instagram, Rick Ross and Hamisa Mobetto have finally met in Dubai, kwamba baada ya kuonekana kama vile wako na ukaribu fulani hivi kwenye Instagram, Rick Ross na Hamisa Mobetto hatimaye wamekutana Dubai, na kama hivyo ambavyo wanasema. Sasa hii ni post ambayo imepata reactions za kutosha kwa sababu hadi ukiangalia hapa ina comments 674 ndani ya saa moja tangu iwekwe. Hao jamaa wanapata interaction kubwa sana. Kwa hiyo katika kile kinachoonekana kukanusha hii ambayo inasemwa hapa, Hamisa Mobetto ametumia Instagram, Insta story kuweka video ambayo inaonesha location ni hapa jijini Dar es Salaam. Ameweka video fupi sana ambayo inaonesha akiwa kwenye gari barabarani, alafu ameandika rainy, unaona, alafu location ni Dar es Salaam Tanzania. Na kiukweli leo hapa Dar kuna manyunyu fulani hivi, kuna kimvua katika baadhi ya maeneo. Kwa hiyo hii ni kudhihirisha kwamba hilo lisemwalo sio kweli. Hamisa yupo Dar es Salaam na anaendelea na maisha yake kama kawaida. Japokuwa ni kweli Rick Ross yeye kwa sababu amesema kupitia Insta story yupo Dubai ama alikuwa anaelekea Dubai, ndio hivyo. Lakini kwa upande wa Hamisa Mobetto yeye yupo Dar es Salaam kwa mujibu wa hii video ambayo ameiweka, na anajua kabisa ameiweka kwa sababu hii story itakuwa imesambaa sana, na bila shaka watu wamekwenda kwenye DM zake kumwambia ni kweli upo Dubai na Rick Ross ama ni vipi, lisemalo ni kweli ama vipi. So ameamua kujibu kwa akili zaidi, sio kuweka post na kusema jamani sipo Dubai, kinachoandikwa sio kweli. So it's a clever reply, au sio? Okay, ni ndio hivyo. Kama ulikuwa nadhani kilichoandikwa ni hivyo, basi kwa mujibu wa Hamisa yupo Dar es Salaam. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi.